Butua, ujue kitu nilichofanya sijawahi kufanya. Kumbe inaumaga hivi.
Pole pole. Unajua ukiwa unafanya kitu chochote kwa mara ya kwanza lazima kiume, tena kinauma. Bora hata wewe kidogo kimekuuma kidogo. Ni kama gari, hata ukikabidhiwa gari kwa mara ya kwanza ukiwa unaendesha unaweza kukuta mtu unaingia mtaroni, mara umemgonga mtu, ni kwa sababu mara ya kwanza. Lakini baada ya hapo ukishalijua vizuri gari, mbona hata Iringa, Mwanza unafika bila shida yoyote na wala trafiki hawakusumbui. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni kwa sababu mara ya kwanza. Ukiwa unaendelea kufanya, mama yangu vile upati shida yoyote. Kwa hiyo tuendelee kufanya kila wakati, ndipo shida inaondoka na tatizo linaondoka, unakuwa umii.
Ila nilikuwa nakuomba usiniache.
Mimi kukuacha wewe sahau. Kwanza nilikuwa natamani sana kumpata mwanamke ambaye hajawahi kufanya hiko kitu sana. Unajua mimi nilishawahi kuoa, kuna vitu vingi sana vilitokea, na mimi wapo wanawake wanaonihitaji lakini siwahitaji. Lakini pia nilitamani kupata mwanamke ambaye hajawahi kufanya hiko kitu. Yaani nilitamani mimi ndo niwe wa kwanza kupiga mpira golini na kushinda mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo kwa kitendo cha wewe kunipa kitu ambacho hujawahi kumpa mtu yoyote, hapo nimekusaini kwenye ndoa na kuoa mama. Utataka na kuoa, utaki mimi na kuoa, kwa sababu ndiye mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji kwa muda mrefu sana. Upo mama? Pole
Ila naumia.
pole. Yaani hayo maumivu lazima yakukute, lakini ukiendelea kufanya mama, maumivu yote yanapotea. Na kuahidi wewe unakuja huku, unakuja labu labu, inatoka yote hiyo mama. Sawa? Aya mama, nenda nyumbani, mimi sikusindikizi, nimechoka sana.
Asante baba. Mganga una zawadi yako. Mganga una zawadi yako mganga. Nimepona mganga. Ah! Alafu
Yaani mimi sikuelewa hata sijafurahishwa naye. Nadhani unaelewa namaanisha nini.
Ni kweli. Ila na imani kwa wewe tujirudia tena. Wewe nivumilie tu. Namba radhi nisamehe. Ila sema ukweli, leo mama umenikosha. Ni sawa sawa mtu anatembea kwa mguu kuanzia Chalinze mpaka Tanga. Kama kuna vipasi fulani umenipigia vipasi mnyenyendo. Hadi unapiga chopo, unapiga huko, ngoja mtu apokelea huku. Anapiga chini, ngoja anapokelea juu. Sema kweli mama leo umenikosha. Hivi ulisema kabila gani wewe?
Mimi ni Nyambo. Unaweza kunisaidia namba za yule kaka?
Na nini? Hivi unamjua Mudinyo? Alikuwa na Masaibu anaita dharau. Kwamba naongea mimi kwamba sikutosha duende kwa Mudinyo. Si ndio? Unajua unakosea sana mpenzi wangu. Nikwambie ukweli yani. Kati ya siku zote nini usio kaniharibia furaha yangu. Wataka namba Mudinyo ya nini yani?
Sasa si namba tu, mimi sina maana yote mbaya.
Hauna maana yote mbaya. Hivyo Mudinyo, au nikwambie kitu kimoja. Mudinyo pale alipo ana kasonono, ana kiswende, ana UTI sugu, ana gonolea sugu, yaani magonjwa yote hapa Tanzania ya kwake. Alafu kile siwezi tunasema eti nataka namba Mudinyo. Sikia nikwambie. Yaani hapo katika siku zote umechafua maskani yani. Nikwambie kweli. Yaani kila sisi tunaomba namba ya Mudinyo. Pinki. Pinki. Pinki.
Unaweza ukaachana naye?
Hapana, siwezi kuachana naye, maana yeye ndio alinifungulia dunia ya mapenzi.
Karibu.
Shikamoo mganga.
Marahaba.
Mganga, mimi nimekuja nina shida
Shida yako
na mpenzi wangu. Sasa yule mpenzi wangu mimi nimemkosea mpaka dakika hii ninavyokuambia, mimi naye tumeachana. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja ili unisaidie niweze kurudiana naye, kwa sababu najua nimemkosea sana. Makosa ambayo nimeyafanya, nimetembea na rafiki yake. Pia isitoshe amenifumania kabisa, na sio mara moja, zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo nimekuja kukwambia ili uweze kumsaidia nirudiane naye, kwa sababu mimi siwezi kuishi bila yeye, na ni mwanaume ambaye nampenda sana. Natamani awe mwanaume wa ndoto zangu siku zote. Naomba unisaidie mganga.
Hivi we binti, mimi ndio ningekuwa ni wewe. Unakuja na kuelezea na mwanamke mwenzio nimemchiti kama si mara 7 mara 5, na anaona navolabikwa. Alafu nakufuata wewe mganga uweze kunisaidia kuwa wewe unaweza. Alafu labda tu nikwambie kitu hiki kimoja. Katika hii dunia yote tangu nimeanza uganga, mara nyingi sana wanawake ndio wana matatizo, wanaume ni mara chache sana. Alafu wanawake mara nyingi mkienda kwa waganga mnazungumzia masuala ya mahusiano, wanaume huwa wanaingilia mambo ya pesa, na ndio maana nilivyokuona tu una matatizo. Lakini kwa tatizo hili ambalo umenieleza, swala la kulabikwa, labi anakufuma, labi anakufuma, unaenda kwa labi anakufuma, ila siwezi nikaligangua na siwezi kumfanyia huo uchafu mwanaume mwenzangu. Unaweza ukaenda.
Lakini mganga, sina kulipa, nakupa pesa. Mimi nitakupa chochote kile unachotaka.
Hata kama utakuwa unanipa milioni, siwezi nikafanya huo ujinga, kwa sababu yule ni mwanaume mwenzangu na ana hisia. Wewe ni wewe nakufuma, unalabikwa labi labi labi, inaingia akilini. Hebu toka hapo, toka bana wewe, kunapoelekea nitakuingiza ndani kakulabike. Toka hapo. Kila mtu akija hapa mapenzi, kila mtu anakuja hapa hata kulabikwa. Siku moja mnakuja kwa mganga, mnasema mganga twende kanilabike, na mimi nakulabika labi.
Hivi wewe una uhakika na hilo unalosema?
Na uhakika kwa sababu Mudinho mimi ni rafiki yangu. Na leo nimemkazia kule geto. Na akikosa pale, ujue kuna sehemu anaenda. Na hiyo sehemu mimi naijua kwa sababu ramani zake zote mimi nazijua.
Labda nikwambie tu. Mimi fanya yote, niguse popote, Ila sio kwa mke wangu. Mimi sipendi masiala kabisa kwa mke wangu. Kwa kuwa umesema una uhakika, mimi nilikuwa naomba unithibitishie hilo jambo. Na mimi nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa.
Mimi sihitaji pesa kwa sababu najua maumivu ya mke. Kwa sababu mimi tu kama demu wangu niliumia kiasi kile. Je, wewe mke wako? Kwa hiyo mimi sihitaji pesa yoyote. Ili jambo tunalikamilisha bila wasiwasi.
Kuna 150.
150 sio kweli babu. Ongeza hela. Kuchezea mitalo ya watu sio kitu kidogo. Wewe unaona mazingira jinsi yalivyo haya.
Basi sawa. Nitaongezea 50 iwe 200.
Kwa hiyo unamaliza kuona kabisa.
Yaani blaza, pesa sio tatizo. Hamna kitu kinauma kama mke. Asikwambie mtu, mke anauma bro. Yaani tena mkifanya kazi yangu vizuri, naweza nikawaongezea hata pesa.
Imeisha.
Modinho, vipi mbona umenileta huku wakati mimi nishazoea kule?
Sawa, umezoea kule, lakini kule Shila mimi ananibana. Yaani hataki kifanyike chochote mule ndani. Kwa mimi kugombana na mtu kisa mambo madogo kama yale, mimi naona sio kitu kizuri. Ndio maana mimi naona bora uje huku kwa mshikaji wangu.
Lakini mimi naogopa. Si unajua mimi mke wa mtu.
Huku salama 100%. Alafu isitoshe geto ni la mwanangu. Kilikuu tena, si unamjua? Nampa tu, yule ni mwanafunzi, nampa kifaru, ananyamaza.
Unanihakikishia na usalama wangu?
Usalama 100%. Huku kwanza huku kuko huru, yani unajimwaga. Mimi siwezi kulipia guest kwa sababu mtaji ni mdogo unaonipa. Nikilipa guest ninachobaki nacho ni kidogo mama.
Modinho, kwa hiyo pesa ninazokupa hazikutoshi
Sio kwamba hazitoshi, lakini nikilipa guest alafu kitakachobaki mkononi mwangu ni kiasi kidogo sana, hakitoshi kwa matumizi yangu. Wewe unajua. Njoo huku jimwage. Mtoto tukimaliza shughuli unaenda kabisa unaoga, unatoka nje. Yaani kama kwako vile. Unajiachia.
kweli?
Kweli?
Unanithibitishia?
Mimi tena naye. Vipi? Umependa?
Nimepapenda pazuri.
Mimi nilikwambia huku ni pazuri. Sio kama kule tunakoishi sisi mimi na Shida. Sisi tunalala chini, huku kuna kitanda, kuna feni, alafu na TV kama vile. Kwa tunaweza tukafanya mechi moja kitandani, nyingine tukamalizia chini.
We, navyokujua sifa zako, una sifa
Sasa sina baya mtoto wa watu.
we, usiniambie hivyo, ila kidogo sasa hivi nina amani, presha yangu ishashuka, lakini mlango haujafunga.
Mimi si nikwambia hapa kama nyumbani. Isitoshe sungusungu wanalinda hadi mchana.
Sungusungu mchana,
Wanalinda mpaka mchana sungusungu.
amani ya kutosha.
Na leo nataka nikudinye mpaka kieleweke. Sema nini? Niko mbele yangu.
Yaani mbona hivyo kama wameamini?
Katika kumbukumbu zangu za mwanzo, siku ya mwisho tulizinduana.
Ile siku ile usikumbushie bwana, kwa mipango tu haijaenda sawa, lakini usijali, leo nitakupa zaidi ya ile unayotaka. Leo nakupa 40,000.
Ah, mama.
Ndio.
Utaniua mwenzio.
Nakupa 40,000 wewe tu, ushinde wewe.
Nachanganya mwenzangu kuniambia hivi. Nachanganya.
Mzee, fanyeni kazi yenu. Wewe kuanzia leo sihitaji kuiona sura yako kwenye maisha yangu. Mimi na wewe basi.
Oya, kuna haja ya kutumia mafuta hapa?
Hakuna haja ya kutumia mafuta. Hii kazi sisi tunayo, tunayo tukamalizana nayo.